Ibua jambo la mchakato wa katiba sasa hivi inalipa kama ilivyolipa 2015. Na wajua watu ambao ni wavivu wa kufanya siasa za ushindani wanatafuta viajenda hivi ambavyo vitawapa kiki. Nasikia tume huru, katiba mpya, ni ajenda muhimu sana sana tu, lakini hizi ajenda tumezijadili tangu miaka ya 80. Katiba yetu hii tunayo ya mwaka 77 imejadiliwa kuanzia miaka ya 80, na yako mabadiliko makubwa ya kimapinduzi yamefanywa kwenye katiba hii, ikiwemo kujumuisha haki za binadamu kwenye katiba hii. Mwaka 92 mfumo wa vyama vingi liliingia jambo kubwa zito la kubadili mfumo wa chama kimoja kuwa mfumo wa vyama vingi. Bila shaka Habel ulikuwepo wakati tunaingia kwenye mchakato wa kuandika katiba mpya na tume iliyoongozwa na waziri mkuu mstaafu na jaji mstaafu Mzee Warioba. Tulizungumza sana 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. Watu wakadhani sasa ajenda ile inaweza ikawapeleka Ikulu, wakaiundia kitu kinaitwa UKAWA. Kitendo kile cha ajenda ya wananchi kuvishwa umoja wa vyama vya kutafuta Ikulu kilionyesha kwamba mchakato ule ulikuwa umedandiwa na watafuta Ikulu, na ndio maana hawakupata katiba mpya wala hawakupata Ikulu. Na hili ndio tatizo na kikwazo kikubwa tunapoingia kujadili mambo ya kitaifa. Wanasiasa wanakuwa wa mwanzo kudandia, nikiwemo mimi, kwa sababu sasa hivi ni mwanasiasa. Jambo la wananchi wanatafuta namna ya kuligeuza likawa jambo lao. Mchakato ukavunjika, wakapanda treni inaitwa UKAWA ya kwenda Ikulu, katiba ya wananchi, wakateka ajenda ya wananchi. Ikulu hawakuingia na katiba haikupatikana. Hata hiyo UKAWA leo, kama angekuwa ni binadamu, haina macho, macho yametoka, haina masikio, haina miguu ya kutembea, haina mikono ya kutembea. Kama ajenda ya wananchi ya UKAWA ingekuwa ni ajenda ya kudumu, si wangeendelea kuwa wamoja? Lakini baada ya Ikulu kugoma, ngoma ikagoma ya UKAWA. Waliokuwa UKAWA wengine wameenda ACT, waliokuwa UKAWA wengine wamebaki CUF ya Maalim ya Profesa Lipumba. Hata hawa wanarudi CCM. Tena walionufaika na hiyo ajenda bandia ya UKAWA leo ni wana CCM, ni CCM. Kwa sababu wananchi pia kwenye ajenda ya katiba wanataka kuona mabadiliko katika hali ya maisha yao. Sasa wakati hako kanakozunguka kanazunguka ka sentensi tu, lakini yale mazungumzo yanayozungushwa nikiwa mhadhiri wa chuo kikuu yalikuwa yana dakika 45. Sasa watu wanaosikiliza hako ka sentensi mbili si dakika tatu wasikilize mazungumzo ya dakika 45, nilisema nini? Kati ya mambo niliyoyasema mawili makubwa, kwamba ajenda ya katiba mpya ni ya wananchi, na ajenda hiyo haiwezi ikafa kwa sababu tu ya tamaa za wanasiasa, ni ya kudumu. Sikani hilo hata leo. Lakini kuandika katiba mpya sio maudhui, ni mchakato. Inaandikwa na nani? Inaandikwa kwa kipindi gani? Inashirikishaje wananchi? Sasa ukisikiza katiba mpya wanasema tume huru. Na swala la rasilimali amelisema hapa Mzee Kasupa. Nchi yetu hii Eneo la ardhi na haki ya kumiliki ardhi na uhuru wa wananchi kunufaika na rasilimali za ardhi, wacha hata madini, ni jambo kubwa kuliko tume huru, au jambo kubwa kama ilivyo tume huru. Wangapi wanazungumza kuhusu mabadiliko makubwa kwenye mfumo wa umiliki wa ardhi? Leo sisi tuna mfumo wa umiliki wa ardhi ambao unamhakikisha kila mmoja, mkiwemo nyinyi hapa, kuwa na kakipande ka kulima na mahala pa kulala. Nilizungumza ajenda hiyo ni ya kudumu. Sio ya kudumu kwa hawa wanaotaka Ikulu, kwa sababu wanaotaka Ikulu wanataka ndani ya wiki moja, mwezi mmoja muwe na katiba mpya. La pili nikasema mchakato ule ulitekwa na wanasiasa. Siwezi kukana mambo hayo mimi. Lakini la tatu ninalokuhakikishia, nchi hii ina katiba yake, na ule mchakato haukuwa mchakato wa kupindua katiba, ulikuwa ni mkakato wa kuandika katiba mpya, na huwezi ukaandika katiba mpya bila kuwa na katiba inayofanya kazi. Kwa wale tunaotaka katiba mpya, tujue nchi haina ombwe la katiba. Ipo katiba ya mwaka 77 kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, iko katiba ya Zanzibar kwa upande wa Zanzibar. Basi tusimamie katiba hizi zilizopo zitusaidie kupata katiba mpya tunayoitaka, hata kama tukiitaka baada ya kuzeeka kama mzee Kasupa. Kuna shida gani? Yaani katiba mpya inakuwa katiba mpya unapoingia nayo Ikulu. Akina Mwalimu kama wangekuwa na tamaa za namna hiyo, uhuru usingepatikana. Wangekuwa wanamalizana na wakoloni, na jasho lao halikulipwa kama ni malipo ya pesa kwa stahiki yao. Walijitolea nafsi zao kukabiliana na dhulma, rushwa, magonjwa, ujinga na umaskini mpaka wakafa. Kwa hiyo ndugu Habel, na waomba pia wanahabari, wewe ni mwanahabari, usiwe mvivu wa kusoma au kusikiliza. Penda kusoma kitabu mpaka peji 300. Sio hivi vi WhatsApp na vitwitter maneno 10 20. Ni vizuri sana, lakini maarifa yanapatikana kwa vitabu vya mzee Kasupa hapo vingi. Kama ni kusikiliza, sikiliza hotuba ya masaa 3 kama za akina Castro, ndio unaweza ukapata muktadha. Lakini hivi ya kuchomekea kama hii picha ambayo wameichonga kabisa kufitinisha chama na wananchi na kuonyesha kwamba vyombo vya dola havitendi haki. Ndugu Habel, tutakuwa hatujatenda haki. Hili la demokrasia ni swala la kupima. Hawa waliorudi wamerudi pia kwa demokrasia hiyo hiyo, nao wana haki pia ya kuamua wanachoamini kwamba hicho ndicho kinafaa. Na hawa mimi na hakika watakuwa wameshauriana. Huu uamuzi sio mdogo, watakuwa wameshauriana na wapiga kura wao. Na wapiga kura hawataki sura za hawa, wanataka huduma, wanataka usalama ambayo inakuhakikishia kwa Mbeya yanaendelea vizuri. Mimi ndiye mtendaji mkuu wa chama, najua miradi inayoendelea nchi nzima na utekelezaji wake. Kinachotekelezwa kwa wananchi ambao walikuwa wanaongozwa na hawa ni ilani ya CCM. Hawa hawajasema kitu kingine ambacho kimesemwa na watu wengine wanaorudi, kwamba hawa wangeisifu CCM hadharani kwenye mikutano yao, wangefukuzwa siku hiyo hiyo. Ni marufuku kwa mwanachadema kuisifu CCM au kumsifu Magufuli. Sasa wananchi wanamsifu waliowapigia kura, hawa waliopigiwa kura wanazuiwa kusifu. Sasa nadhani wananchi watawapenda zaidi, kwa sababu wananchi hawa wanaompenda Magufuli wameona hawa sasa wanamuunga mkono Magufuli. Kwa hiyo mimi sina shida na hilo swala la demokrasia, kwa sababu swala la demokrasia pia hawa wana haki, katiba inawaruhusu, ndio demokrasia hiyo hiyo, sheria zinawaruhusu, hiari pia nayo ni demokrasia. Jiji la Mbeya liko mikono salama, mikono ya Chama cha Mapinduzi. Maeneo yote ya majimbo, hata Hai anakotoka Mheshimiwa Mbowe, pako salama.
Majimbo yote yaliyobaki kwenye upinzani yako salama, wananchi watulie wapate huduma, na bado tuna miezi 9 ya utekelezaji na nguvu bado tunazo zile zile, na hawa wanaweza wakarudi wakaendelea kuwatumikia, na miezi yenyewe imebaki siku mitatu ya kuvunja halmashauri. Kwa hiyo tuwaache, tusiwasemee wananchi. Mbona hatujaona wananchi wanaandamana kudai kura zao kote? Nimewaambia majimbo 12 yamesharudi CCM. Mkoa wa Mtwara majimbo mawili, Ndanda na Tandahimba. Dar es Salaam majimbo matatu, Temeke, Ukonga, Kinondoni. Kilimanjaro jimbo moja, Siha. Manyara majimbo mawili, Simanjiro na Babati mjini. Arusha jimbo moja, Monduli. Lindi jimbo moja, Liwale. Mara jimbo moja, Serengeti. Mwanza jimbo moja, Ukerewe. Mmeshaona maandamano Bwana Abel? Mbona hawaandamani wananchi kusema nyinyi hapa bwana, mbona mnatuacha? Wanaona wamerudi nyumbani kwenye kazi. Walikuwa wanaona wanawachelewesha. Kwa taarifa yako, wanashangiliwa na kupokelewa. Na kule ambako uchaguzi ulifanyika walipigiwa tena kura. Kwa hiyo tusiwasemee pia wananchi wenyewe. Mimi nikiona mabango wakasema bwana nyinyi mmetuacha Solemba, wewe mtaona vigeregere. Nitaenda kule mtakuja kuona vigeregere. Nimeenda Ndanda pale, wana CCM na wana Chadema wote tumekula nao ubwabwa. Wanafurahi, wanakumbatiana. Hivi vyama ni vya Watanzania wote. Mtu kuhama huku kwenda huku bado yuko Tanzania. Sasa vyama vingine vikae tu, dawa iingie.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.